PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukizika kisiwani Pemba, Haji Hatibu Fakihi, wakati akizungumza na wananchi waliofika kufanya uchunguzi wa afya zao huko kituo cha afya Pujini, wilaya ya Chake Chake, katika shamra shamra za maadhimisho ya wiki ya maradhi yasiyoambukizika NCD. Amesema maradhi yasiyoambukizika yamekuwa tatizo kwa wananchi wengi, hivyo amewataka kufanya uchunguzi wa afya zao kwani ni jambo muhimu.
Fanyia checking kwa siku ya leo au kuyachunguza, tunaangalia zaidi blood pressure, shinikizo la damu, tunaangalia na maradhi ya blood sugar, yani sukari, tunaita diabetic wengine, sukari tunaelewa. Kwa hiyo hapa tutaweza kucheki sukari, tunaweza kucheki shinikizo la damu pia na kuangalia unene, yani tunaangalia kwa sababu hivi ni viashirio, kama unene ni viashirio ambavyo kwa vinaweza kutupa indication au kutuonyesha kama huyu mtu anakoelekea unaweza akapata tatizo hili. Na mtu kujua afya yake mapema ni kitu muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa unakwenda na maradhi mwenyewe bila kujijua, na maradhi haya sio kama yanakupata siku moja tu, lakini pale ambapo kwa utacheki mapema ukaambia wewe una viashirio vya maradhi haya, basi unaweza kufuata taratibu na yale maradhi yasijitokeze na ukaishi ukiwa na amani kabisa. Kwa maana hiyo sisi hapa tutaanza kuchunguza watu watakaotoka katika jamii yetu yote hapa iliyotuzunguka, je, mliopo, mliofika na watakaokuja.
Akitoa elimu ya afya kujikinga na maradhi yasiyoambukizika, afisa kitengo cha maradhi hayo kisiwani Pemba, Husna Suleiman Juma, amesema maradhi yasiyoambukizika kwa sasa yamekuwa yakiongezeka kwa kasi na kuchukua muda mrefu kutibika kutokana na vichocheo vya mwili kujitokeza.
Hatuwezi kuviepuka ni vitatu. Kwanza ni umri. Mtu kila umri wake ukiwa mkubwa, basi yeye yuko kwenye hatari ya kupata haya maradhi, na umri tunajua hatuwezi kuepuka. Kila ukienda miaka kama bado upo hai inakwenda, hata uwe smart kiasi gani, lakini miaka itapanda. Jinsia pia inapelekea mtu kupata haya maradhi fulani. Kwa mfano, sisi wanawake tuko kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya matiti na saratani ya shingo ya kizazi. Shingo ya kizazi ni kiungo ambacho anacho mwanamke katika viungo vyake vya uzazi. Mwanamume yeye hana hichi kiungo. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuzaliwa wewe ukaona kile kiungo kinaweza kikakupelekea ukapata saratani. Mwanamume yeye hawezi kupata saratani ya shingo ya kizazi. Lakini saratani ya matiti pia sisi wanawake asilimia kubwa sisi tunapata. Wanaume wanaweza wakapata, lakini asilimia 1 tu, sio sana. Lakini sisi wanawake tunakuwa kwenye hatari ya kupata haya maradhi kwa sababu ya jinsia yetu ya kike na maumbile. Na wanaume na wao kuna saratani ya tezi dume. Pia tezi dume ni kiungo ambacho wanacho wanaume katika viungo vya uzazi, mwanamke yeye hana. Kwa hiyo hicho kitendo cha mwanamume kuwa jinsia yake ni ya kiume, yeye yuko kwenye hatari ya kupata hayo maradhi. Sawa? Hivyo ni ambavyo hatuwezi kuviepuka, pamoja na urithi. Kila ikiwa kwenye familia kuna historia ya haya maradhi, labda kisukari, saratani, hiyo pressure tunayosema au shinikizo la juu la damu, basi kuna hatari zaidi na wale wengine wanaokuja wakapata. Lakini vichocheo ambavyo tunaweza kuviepuka na ndio hivyo vinavyotuzidishia zaidi kuingia kwenye haya maradhi, hasa katika umri mdogo, kwa sababu zamani ilikuwa tunasikia mtu kisukari wanapata wale watu wazima, labda mtu ashafika miaka 60 ndio anakuja kugundulika ana kisukari. Lakini sasa hivi watoto wanazaliwa navyo, si ndio? Unakuta watoto wachanga wamezaliwa mtu ana kisukari, au watoto wadogo umri miaka 3, 5 kuendelea hapo ana.
Kwa upande wake, afisa miradi kutoka Farm Access wanaosimamia mwenendo wa magonjwa ya maradhi yasiyopewa kipaumbele, Queen Ruth Frank Musina, amesema taasisi yao inasaidiana na Wizara ya Afya juu ya kutoa huduma za kimatibabu dhidi ya maradhi yasiyoambukizika kwa kufanya uchunguzi kwa wananchi.
Kama wadau wakuu wa wagonjwa wa maradhi yasiyoambukiza, tunashirikiana na Wizara ya Afya kwenye kuadhimisha ile wiki ya maradhi yasiyoambukiza, ambapo kwenye hii wiki tulikuwa tumeandaa activity mbalimbali.
Ikiwemo kuweza kufanya uchunguzi wa watu kwenye ngazi ya jamii.
Nao wananchi wameshukuru kitengo cha NCD kwa kuwapatia huduma za uchunguzi wa afya zao na kuwataka waendelee na utaratibu huo, kwani kuwafikia wananchi vijijini kwa lengo la kupata huduma za kimatibabu.
Tumefarajika sana kupata madaktari leo kuja tukapima tukajua afya zetu, kwa sababu tunakula tu vyakula hatujui afya zetu, tunakaa tu majumbani hatujui afya zetu ziko vipi. Lakini leo si hapa tumejua sukari yangu uko ngapi, presha yangu uko ngapi, na nimepata ushauri wa daktari kuwa nisitumie vyakula vya mafuta. Nisitumie vyakula vya mafuta, halafu nipunguze uzito. Uzito wangu kidogo ni mkubwa, nipunguze kwa kufanya mazoezi, nisikae tu kitako nyumbani. Kwa vile nimefarajika sana kupata madaktari katika shehia yetu ya Pujini ili kuja kupima kujua afya zetu. Asanteni sana.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.